Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Faster, faster, faster.
Bwana niambie.
Good, good.
Bwana, nakumbuka kuna interview moja ulisema Rich Mavoko alikuimba wewe.
Yes, Kokolo. Yes. Sifa zote si anazo dadake. Yes.
Bwana amekutaja pia pale. Watu walimuuliza swali kuhusu wewe kwamba wewe ulimsemea kwamba alikotoka aliteswa sana. Hebu tuambie kidogo. Umejisikiaje siku kama ya leo?
I'm very happy, I'm very happy and I thank God. Kwa kweli I thank God. Hakuna sentence ambayo napenda kuitumia kwa siku ya leo kama hivi. Wa Tanzania na wasio wa Tanzania, naomba tuelewane. There is nothing God cannot do. There is nothing God cannot change. There is nothing God cannot turn around. Our dear God is able. So today tunaona miujiza yake. Is our miracle worker, promise keeper. Is our way maker. Mpaka kufika hapa Bahrain, Mande, hadi wewe. Acha tu. We thank God for that. I guess.
Mimi nilikuwa na maswali mengi sana jiuliza kwa sababu mara ya mwisho tumeongea afu nilivyokuwa naona poster na events, alafu wewe ulikuwa very cool, yani umekaa kama nyuma hivi huonekani. Kwa nini uliamua kufanya hivyo?
Yeah, si, unajua sisi tunapenda kuwafanya watu surprise na kukuja na watu tofauti vile walivyozoea. Kwa hiyo kitu kama hicho, yeah.
Mimi nashindwa kuelewa. Hebu nieleze kwa maneno matatu manne hivi mazuri, kwa sababu umezungumza kuhusiana na nguvu ya Mungu, lakini hebu tueleze nafasi yako katika kuhakikisha kwamba Rich Mavoko amerudi. Nafasi yako ilikuwaje?
Nafasi yangu ilikuwa kubwa tu kumsimamia afanye vizuri and na katika upande wa mikataba tusije tukakanyaga tena. Yes, na pia vile vile kumkutanisha na Pilipili kwa sababu Pilipili akiwa akimhitaji lakini alikuwa mjua ajue ampate wapi. Kwa hiyo it was just by mistake mimi nimeenda tu kwa Pilipili, nimeenda kuzungumza mambo zangu ya visingeli, bari nao ndo wakaanza kumuulizia Rich Mavoko. After that, kama unajua dada mpambanaji sasa, kaambia yeye Pilipili, niwache kwanza mimi na singeli zangu. Si ni huyu ndo unamwona? Hebu enda naye kwanza dogo. Afu mimi nitakuja kwa baadaye. Yes, this is how it is.
Wewe una singeli?
Unatoka kitambo bwana, uko wapi mwana?
Yaani hizi singeli hizi najua una singeli, lakini kuna EP ngapi sasa hivi?
Niko nazo. Niko nazo mob sana.
Una album?
It's album done. Yes.
Turudi kwa Rich Mavoko, ndo siku yake leo, tuzungumze sana. Wakati yuko disappointed, yuko down na kuna vitu vilikuwa vizungumzi. Unafikiri kwa nini maneno mengi yalikuwa amekaa chini ya carpet sana, na wewe pia hukuwahi kuzungumza sana na ukazungumza tu vile alitoka, lakini wewe
Okay. Bahrain sisi yetu ni vitendo zaidi than talk talk much. Yeah, ndio tumelelewa hivyo na ndio tukongo hivyo tu. Yes.
Na ukilinganisha na hatua aliyopiga saa hizi unatarajia kitu gani kitatokea?
It's a burn. Yes. So wacha tu tusizungumze sana, tusubirishe Mungu mapenzi yake yatimie zaidi, kwa sababu unaweza kuongea sana binadamu baadaye ukakinzana na kauli yako, lakini mwache Mungu afanye mapenzi yake katika kipaji alichompa mja wake. Yes.
Leo unaonekana una furaha sana kiasi kwamba kila nikikuuliza swali lolote, yani majibu yanakuwa ni ya furaha tu.
Si ndio, hakuna kigugumizi hapa, jibu swali na jibu, swali na jibu. Yes. Because those days walikuwa watu mob wakiniuliza eti where is Mavoko? Where is Mavoko? So Mavoko is still around. So you guys, we need your support. Yes, kwa sababu kama kweli ulikuwa mshabiki kindakindaki wa Mavoko, ulikuwa ukiuliza kwa nia poa. So Mavoko ni huyo sasa. Sasa nimewachia ni wa kwenyu. We need your support, guys. I guess.
Mama ameshindwa kuzungumza chochote. Hebu zungumza kama mwanamke. Situation kama ile imewahi kukutokea au unaionaje?
Situation kama hii lazima imtokee kwa sababu mama anajua alipomtoa mtoto wake. Unajua unafikiria toka mwanzo unamtafuta yule mtoto, amepatikana mimba, umemzaa, umemkuza, ameanza kwenye sanaa, amemsupport kwa sababu alikuwa anatoa mshahara wake, anaenda kukopa banki kwa sababu Mavoko awe pale. Mavoko akapanda, akaenda akapambana na wale wengine, wakajitahidi kumdrop down. Kwa hiyo sasa mama anashangaa. Yaani pale mama anaona miujiza ya Mungu, anashindwa hata kuongea. Yani she don't know, you know? Yani she don't know what is going on. It's like, oh my God. Ni kitu ambacho kwa sasa hivi alikuwa hajatarajia. Hata nikimwambia aunt cool, aunt cool, aunt cool, aunt cool, aunt cool, tunaenda kufanya job wiki na hiki, everything itakuwa poa. Alikuwa amini. Kwanza alikuwa amini kama ule mkataba unaweza ule na ule mkataba ulikotoka kwamba mambo yanaweza kaisha.
Kesi ile ya wewe na WCB kama mambo yanaweza kaisha. It was very hard, eh? Na pia vile vile alikuamini kama inaweza kachukua muda mfupi tu Bahrain kukuwa na kitu kama hichi. Unajua, it's amazing things. It's a blessing, eh? Yeah, na sio kitu kidogo ambacho kipo hapa leo, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ana furaha na machungu, ana majonzi, ana masikitiko, ana ma feelings mob, ndio maana ameshindwa kuongea.
WCB mmelipa shilingi ngapi?
Hatujawalipa kitu.
Imeshaje?
Tuongee mambo ya Mavoko zaidi. Yes.
Ya, na Mavoko ameshindwa kuzungumza mkataba ni wa muda gani? Je, kwa sababu
Alisema mkataba ni wa siri, kwa hiyo hata mimi Bahrain sitaweza zungumzia hiyo kitu.
je, mkataba uko katika win-win situation au unatakiwa kwanza ufanye kitu fulani ufanikiwe, au iwe katika hali kwamba
Kwa hayo Bahrain, kwa hayo si tuko tayari kuyazungumzia kwa sababu mimi hayanihusu hivyo. Inahusu kati ya yeye mwenye Billionaire Kid na mwenzake wa Pilipili. Yes.
Mbona kama leo una furaha sana?
Of course, why not? Nisipokuwa na furaha nitakuwa mchawi.
Niambie vitu vitatu ambavyo vinakufanya leo una furaha kiasi hicho.
Na furaha kwamba tumefanikiwa tulilolitaka. Bahrain, Rich is back. And pia vile vile Mintap yake kuna masong poa. Na furaha nyingine pia watu wamejitokeza kwa watu mob. Tumefanya the small things but it's classic and so sweet and so nice.
Okay.
Yes.
Okay, mpango huu ambao umekamilika leo umechukua muda gani mpaka kukamilika?
Yes. Si muda mrefu. Yeah. Si muda mrefu, yeah. Si muda mrefu, yeah.
Na gharama ambazo pia zimetumika.
Gharama mi I don't know because mi so pilipili, you know.
Okay.
Yes.
Nataka nijue how uko proud na Richard Mavoko kwa comeback yake hii.
I'm very proud. Than how?
Yaani vile una feel kwa comeback hii.
Again, than no, you don't understand what I'm talking about. Nimesema how na feel, eh? Nasema than how.
Then how?
Yeah, and the way I feel proud, and than how.
Okay.
I feel proud, I feel proud. And I don't know how to explain to the people. I don't know how to explain to you. But oh, my dear God is able. There is nothing God cannot do. There is nothing God cannot turn around. There is nothing God cannot change. Our dear God is able.
Zile za chini chini tulikuwa tunakulaumu. Oh, Doki ndo alosababisha Richard Mavoko kuondoka WCB. Sasa hivi ametua huku. Sasa una uhakika kwamba hawa watafanya vizuri, hawatashindwana kama alikotoka WCB?
Our Bahrain. Kwanza nawaambia wa Tanzania and you guys, you're talking too much, you're talking so many things about me. Mimi sijamtoa Rich Mavoko huko venye walishindwanaga wenyewe. Mimi nilisimama pale kwa ajili tu ya my brother apate haki yake. Hiyo naomba mtambue, si ndio? But kitu ambacho kipo huku hauwezi ukasema labda itakuwa hivi itakuwa hivi, kwa sababu kama iko hivi ni kwamba hapa hayuko under level. Unajua ukiwa chini ya mtu hiyo is a big problem.
Okay.
Lakini hapa yani hawa ni mapartner, kwa sababu hata nilivyomwambia Rich, no, usiwe under. You do have a billionaire kid, si ndio? Hii billionaire kid sasa iache venye isonge. Kwa hiyo sasa hapa wanafanya business pamoja as Pilipili na billionaire kid. Yes, billionaire kid.
Nataka nijue Doki matusi alikuwa anakata kwa kiasi gani kipindi ambacho Richard Mavoko yupo kimya na kila mtu anaongea kwake kwenye mitandao ya kijamii, na wewe ndio ulikuwa active kwenye mitandao ya kijamii, na hisi Richard alikuwa anaona tuko mbali na hawezi kujibu.
Yeah. Yes. Yeah. Hawezi hawezangi.
Ilikuwaje vile ulikuwa unahisi familia na nini? Zungumzia familia kidogo.
Ah, mimi si chochote, mimi nimeshazoea yale matusi. Hey, kuna tusi gani jipya ambayo nishawahi kutukana tusi jipya?
Amepotea.
Ah, amepotea wao.
Hatarudi tena.
Those one ndio wanasema hivyo, lakini sisi tulikuwa tunajua what is going on. Kwa hiyo yes.
Okay.
Yeah.
Watu wanamtegemea Richard Mavoko mkubwa sana. Nyinyi mmempika vipi, mmemwandaje Richard Mavoko huyu ambaye leo hii mmeamua kumletea mixtape, mixtape?
Yes, wasubirishie, wasikuwe na moto kama vile wanaoga nje, au wasiwe na wasiwasi kama wanaoga nje. No. Everything in the step by step, step by step. Leo hamkujua kama leo mtakuwa hapa Hyatt Regency Kempinski, the old Kilimanjaro Hotel. But right now you guys were here and I am here. Kwa hiyo people,
Napenda hicho Kiingereza.
come on.
Naomba nikuulize swali la mwisho. Tunafahamu competition ya muziki sasa hivi imekuwa kubwa sana. Richard Mavoko anakwenda compete na nani kwenye game la Bongo Flava sasa hivi? Watu wanatoa back to back mavitu kibao. Nani mshindani wake?
Hakuna mshindani wake kwa sababu alikuwa kitambo kabla ya hao, na yeye kama Rich kama Rich ataenda yeye kama Rich kama Rich. Hayuko hapa kwa ajili ya kushindana na watu, yuko amerudi na amefanya kazi kwa sababu ya kuwapa mafans wake burudani na yeye kusonga mbele. So hayuko kwa ajili ya watu. Sisi hatushindanagi. Wanaotaka kushindana na sisi wache washindane, lakini wala hatufananangi. Sisi ndio tuko hivyo, hatunanga makujo.
Hivi zile dread zimempendeza Richard Mavoko?
What?
Zile dread zimempendeza, zile muonekano wa nywele mpya ambao ameuweka?
Yeah, why not?
Kuna watu
Sasa si ni wao, unajua. Sometimes hata wewe unaweza kavaa boxer ukaona imekupendeza hii boxer. Alafu mwingine au demu wako mwingine akamwambia huyu naye chali yangu ati ni mboxer gani huyu sasa umerauka. Si ni ndio? Yeah. Thank you very much for welcome.
Gwanta gwai zindo manda magaveri nigamvedi everybody.